Sisi watu wa Magarini, uamuzi wetu ni ule ule. Tuko pamoja? Uamuzi wetu ni upi? Ule ule. Wa nani? Wa Kenga. Hatubanduki kwa nani? Tuko wapi? Hatubanduki, tunabanduka. Hatubanduki kwa Kenga, tuwaonyeshe. Kwa sababu hii kura ya mara hii si kura ya Kenga peke yake, ni kura ya nchi. Na tunajua wao wanasema ya kwamba ati yo viongozi wote wako na hiyo mrengo wa serikali, sisi tuko peke yetu kwa huko kwa upinzani. Wacha niwaambie wananchi, serikali haipigani na hawa, serikali inapigana na nani? Na mwananchi. Kwa hivyo nyinyi wananchi ndio mna power ya kumalizana na nani? Na serikali. Nyinyi ndio muko na power ya kumalizana na serikali. Sisi tuko hapa, hao wazee wako hapa kuwafanya nini? Kuwasukuma. Twende tupambane na hiyo serikali, kwa sababu serikali imewekwa pale na wananchi na itaenda nyumbani iking'olewa na nani? Na mwananchi. Kwa hivyo huu ndio mwanzo wa kupambana na hii serikali kuipeleka wapi? Nyumbani. Kwa hivyo ikiwa nyinyi watu wa Magarini mtatoa mfano mzuri kwa hii nchi ya kusema sisi tunaongoza, tunafungua milango ya kupeleka Ruto nyumbani, basi hiyo itakuwa ni njia mwafaka ya kuwezesha hii serikali mpya kuundwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi Magarini tunawaangalia sana ndugu zangu. Nyinyi ndio mtakao kufungua ile mlango ya kupeleka Kasongo wapi? Kasongo wapi? Nyinyi ndio mko na hiyo kifunguo, na mkishamfungulia yule aende, mnafungulia nani? Serikali mpya ingie uongozini. Tuko pamoja? Kwa hivyo tafadhali ndugu zangu, tusifanye makosa, tusikosee. Kasongo anataka kuchukua rasilimali zetu, na tunamwambia Kasongo, bufuo za bahari, fukwe za bahari, visiwa hapa pwani ni rasilimali yetu tulipewa na Mungu, na asijaribu kugusa. Na wale viongozi ambao wanasema wako na serikali ni wao walienda kupitisha ule mswada ya kuchukua mali yetu kufanya nini? Kubinafsisha. Wale viongozi wako sahihi, mchunge sana, ni viongozi wa kumaliza sisi wananchi. Wanataka kubinafsisha mali yetu, Kasongo auze, aweke pesa mfuko, na wao warambe kidogo, sisi tukae hahehohe. Tumekubaliana? Kwa hivyo tuko tayari kumalizana na hao watu. Kasongo na timu yake wapi? Kasongo na watu wake wapi? Wapi? Tuwapelekeni wote kuanzia juu mpaka chini, tukiacha madoadoa yatatuchafua. Tuko pamoja? Hakuna kujaribu tuache madoadoa, watatuchafua. Tuweke serikali mpya ikiongozwa na nani? Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja? Haya, asanteni sana, nimeshukuru.
Asante sana Senator. Mnataka kusikiza ground? Sasa nataka kuwakaribishia Deputy Party Leader wa chama cha kusikiza ground, chama cha DCP, Mheshimiwa Cleophas Malala. Makofi kwa mheshimiwa.
Asante sana. Muko chonjo? Mimi nimefurahia sana kwamba leo nimekuja hapa Gongoni. Na najua hapa Gongoni niko na uhakika vile jua imenichoma hivi siwezi toka bila kukula lunch hapa, si ndio? Lakini nimeambiwa hapa Gongoni ukija unakuja na mbuzi yako, kwa sababu hapa ni chumvi peke yake iko.